Mungu ametoa ile imani, wewe unaifedhehesha. Sema nimepona, nimepona. Uzito uko hapo, nimepona. Kwa jina la Yesu nimepona, kwa jina la Yesu nimepona. Na hiyo imani itatimia. Haleluya! Shetani anakaa mahala anapotukuzwa, lakini kama amekataliwa ni kuondoka mahala hapo. Huyu mtu hata hanisifu hata kidogo, hawezi kunipa sifa hata kidogo, anasifu Yesu wake. Shetani atafanya nini hapo? Haleluya! Kwa hivyo ni wakati wako tena, tumeingia katika ibada ya asubuhi. Tukuze Bwana, furahie Mungu wako aliyekutia uzima jana na hata leo yuko hapo kukutia nguvu. Sikate tamaa, jipe moyo, vita vitashindwa. Haleluya! Kwa hivyo tunakwenda kumtukuza Bwana asubuhi tena ya leo, ili tupate kusikia neno nzuri kutoka kwa mjumbe wa Bwana ambalo Bwana usiku huu amempangia. Enda kawaambie watu wangu hivi na hivi na hivi. Tuko hapa kungojea. Amen. Sasa tukiwa tunangojea, tunataka kujichochea, kuwasha ule moto mioyoni mwetu uwake, hata hilo neno likija, basi lipate mahala palipotengenezwa. Bwana asifiwe sana. Tuimbe kwa kumtukuza Bwana. Sioni haya kwa Bwana, maana kwake nitang'ara. Twende pamoja, tupatane na Mungu atatukuzwa. Amen. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Usiwake nitang'ara, sioni haya. Yesu msalabani wake Furahia Bwana, tukuze kwa furaha, tukuze kwa moyo, maana amekujalia, amekulinda, amekuamsha kwa uzima, amekulinda usalama. Bwana asifiwe sana. Hebu tufurahi, tumpendeze Mungu wetu, maana yeye ametuleta mbele za mjumbe wake, ametuandalia maneno mazuri, neno jema asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Ni wewe ulitarajie kwa moyo wako wote, kwa furaha yako yote, uone Mungu jinsi atakavyofanya pamoja na wewe. Amen. Yeye yuko tayari kutenda jambo jipya asubuhi hii ya leo. Utaamushwa mahali palipolala patatiwa uzima, palipopooza patatiwa uzima. Yeye Mungu yuko hapa kutenda kazi pamoja na mjumbe wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukimfurahia Bwana ni jambo la kupendeza. Yeye aliye ndani ya mama mwanzilishi ni Mungu mkubwa aliyeanzisha kazi hii, akaona vituko vingi, lakini akapewa roho ya uvumilivu. Mungu anamwambia siku moja utakuwa na wana wengi. Endapo ni mimi ningevunjika moyo, au ni wewe ungevunjika moyo, lakini kwa sababu roho wa Bwana alikuwa ndani yao, wanaona uongofu, wanaona watu wanaokoka, wanaona kanisa kubwa, na sisi hatulioni, lakini wao wanaliona. Bwana asifiwe sana. Hapa kwetu Mariakani hapa, mama mwanzilishi na mwanzilishi wote walikuwa ni kitu duni kwa watu wa Mariakani. Walikuwa wanaonekana ni kama watu wa hovyo, wameleta maneno gani hapa mageni? Lakini leo mmegeuka, kumekuwa ni mshangao. Bwana asifiwe sana. Ni mshangao, ni mambo ya ajabu. Kujua kweli ni Mungu alikuwa ndani yao. Leo tunaona mambo haya. Makabila yote ya Kenya yako hapa, nchi jirani ziko hapa. Haleluya! Hata kama hutaona Mungu yuko, Mungu yuko. Watu wanatoka Tanzania, watu wanatoka Uganda, wako hapa. Wewe useme si Mungu. Amen. Tukuza Mungu, maana yuko hapa, yuko hapa. Ni wewe ukose kutukuza au ukose kusikia, ndipo utapata haja ya moyo wako. Haleluya! Mimi nilikuja hapa sina mke, lakini mama mwanzilishi amenilea, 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 amenilea mpaka na mimi nikafanya harusi nikiwa na mvi nyeupe hivi. Leo na watoto. Haleluya! Amen. Dunia ilinikula, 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 ilinikula mpaka mvi nyeupe. Hata nikija hapa uso sijui uko namna gani, lakini huyu mama huyu na mwanzilishi wakanilea, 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 wakanipa moyo. Mimi naona kuoa kuko Amerika, kuko mbali kabisa. Nikiambiwa kuoa kuko Amerika, maana hiyo imani sina. Lakini huyu mama na mwanzilishi wakanilea, wakanilea, wakanilea. Siku moja nikafanya harusi hapa. Amen. Leo na watoto na mimi. Bwana asifiwe sana. Akiniambia Mungu hayuko, ndugu zangu, Mungu yuko. Hebu tutukuze Bwana, tumsifu Mungu, maana Mungu yuko. Bwana asifiwe sana. Oi mangobo ngobo ngobo shina boda.
Cheza, chezesha viungo haraka, twende mbio tena tupatane. Bwana asifiwe sana. Imba ngoma